Jana kama sio juzi, nilikuwa naangalia mitandao kidogo, kawepo chombo kimoja kinamhoji ndugu yetu Bwana Tundu Lissu, akawa anasema spika ni mwongo kutokana na yale ya majuzi ambayo nilishauri kwamba si vizuri sana kuweka mambo ya watu binafsi katika hotuba rasmi, hasa kuhusiana na madai ambayo si kweli. Kwa hiyo akasema spika ni mwongo, na mimi nataka kumhakikishia tena, na hivi vyombo vya habari, waandishi, si kila jambo analosema kila mtu mnalichukua kama ni jambo la maana, na hasa akiongea spika ni vizuri kuwa na umakini kidogo. Mheshimiwa Lissu anapenda sana mambo yake kujadiliwa kwenye public. Mimi binafsi huwa nimekataa kwa muda mrefu sana, huwa sipendi, hujizuia sana, huwa nasema tu kwa sababu huwa nimeshachokozwa na jambo fulani, vinginevyo siwezi kutangulia kusema jambo lolote kwa ndugu yetu huyu. Lakini sasa mtu akikulazimisha ufanyeje? Kwa hiyo na kila kitu hapa nataka kumthibitishia tena na kuwathibitishieni mnaopenda kuandika habari za huyu bwana. Posho zake zote amelipwa, mpaka hiyo ya Juni 2019 aliyokuwa anadai kwamba hajalipwa, amelipwa. Sasa kama wewe mwenyewe kimahesabu unakanganyikiwa kanganyikiwa huko, usisingizie wenzako. Na sisi tumesoma hesabu vizuri. Kwa hiyo kutokuwa makini sababisha everybody akawa anahusika na swala la kufafanua jambo linalokuhusu wewe mtu mmoja. Na nyinyi wabunge mko hapa kwa mamia yenu. Hivi nani hakuwahi kupata mshahara? Kama ukupata ni bahati mbaya fulani, jambo la kurekebisha dogo tu. Kwa nini yeye asipate? Kwa hiyo mishahara yote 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 tangu ameanza hapa iko. Sipendi sana kutaja figures, lakini hebu afafanue hizi zaidi ya milioni 200 ambazo tumemlipa kwenye mishahara pekee yake zilikuwa za nini? Kwa hiyo anadai wapi? Sitaki kutaja figure mpaka ya mwisho. Wakati mwingine mtu uwe na shukurani duniani hapa. Posho mbalimbali ni zaidi ya milioni 360. Zilikuwa zinapita wapi kama sio kwa Ndugai huyu unayemtuhumu tuhumu kwenye vyombo huko? Na zilikuwa za nini? Hebu achanganue, atoke sasa. Achanganue. Kwa ujumla katika kipindi ambacho amekuwepo hapa amelipwa zaidi ya milioni 500 na zaidi. Sitakutaja figa. Lakini akitaka tuende tazidi kufunguka zaidi. Pia kumbuke ana mikopo ambayo amechukua maeneo mbalimbali, na yenyewe sitataja sana, lakini data zote ziko hapa. Ila nimkumbushe kwa sababu hii ni mikopo, nimkumbushe huko Ubelgiji anakokaa kuna hela anadaiwa hapa zaidi ya milioni 70 za kupitia kwenye bunge hapa alizokopa kwenye mikopo mbalimbali. Kwa hiyo anapomtuhumu Ndugai hapa akumbuke na huko nako hawana leta hela huku, arudishe kwanza, ili zikave mikopo mbalimbali ambayo iko katika maeneo mbalimbali. Si vema sana kupenda sana kuweka mambo ya mtu hadharani, si utamaduni wetu. Lakini mnapoweka kwenye hotuba za kambi na yeye mwenyewe anapotokeza katika mitandao kudai mambo ambayo hayana kichwa na mguu, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo natumaini jambo hili litafikia mwisho. Na kwa waheshimiwa wabunge wote, hesabu zote za unadai nini, unafanya nini, by tarehe 30 mwezi wa 6 kila mtu hesabu yake itakuwa imekaa vizuri na hakuna atakayekuwa anadai shilingi by tarehe 30 mwezi wa 6. Hiyo ina include mtu yeyote aliyoko mahakamani, aliyoko wapi, ambaye inabidi hesabu yake isifungwe kwanza vizuri kwa sababu ya michakato fulani fulani. Lakini wakati huo ina maana mpaka yale malipo yanayoitwa gratuity yote yale yatakuwa yamekamilika. Na walio wengi kama wana hela ni kidogo sana. Kwa sababu mimi ndo ukweli wenyewe. Madeni ni mengi sana. Huo ndo ukweli.
Na ni vizuri kila mmoja wetu akapiga hesabu yake vizuri, pamoja na madai ulionayo, lakini na madeni. Tukumbuke kwa sababu sisi ni watu, ni viongozi. Kuwa na madeni makubwa ni pamoja na sifa ya kukosa uongozi, kukosa sifa ya kuwa kiongozi, kuwa na madeni ambayo hayalipiki wala huonyeshi, yani mapato yako na matumizi havibalance kabisa. Kwa hiyo sio tunaangalia tu bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mpango peke yake na kuikosoa. Maana kuna mwingine akisimama hapo, hey, Waziri Mpango bajeti hovyo. Sasa mimi naangalia mafaili yangu, huyu naye mbona bajeti yake mwenyewe imemshinda tena kwa mbali. Mheshimiwa Tundu Lissu akumbuke kuna pesa ambazo tumekuwa tukimlipa hapa pamoja na wabunge wengine kama tunavyowalipa, zinahusu kuwalipa madereva. Sasa si tukianza kuchimba, ni dereva yupi ulikuwa unamlipa lini, kukuendesha kwenda wapi, mafuta ya jimbo, jimbo lipi uliokuwa unalipwa wewe fedha hizi, wakati kuna ushahidi wa kila aina kwamba uko Ubelgiji? Posho za jimboni zile za kutembelea wapiga kura uliwatembelea lini, kwa utaratibu upi, na kadhalika. Ukiwa fundi, wanasema ukijua na wenzako nao wanajua. Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe huyo huyo unajikuta tena huko kwenye matatizo mengine ya kutakiwa actually kurudisha tena mamilioni ya fedha za wapiga kura. Kwa hiyo ukiona wenzako wamenyamaza, wametulia, nawe nyamaza, angalia habari ya corona huko huko, tena ndo balaa ya corona huko, tulia. Mitaa ya huko iko mieupe, watu wanashinda ndani, wewe angalia mambo ya huko. Kitaka kurudi nyumbani njoo, matangazo tunasema kila siku, Oktoba hapa ndo ngoma yenyewe inachezwa. Karibu sana nyumbani. Lakini haya mambo mengine haya ningeshauri sana hata nyinyi wenzake msibebebebe sana hivi vitu, tuongee mambo mengine. Hivi habari ya mtu mmoja mmoja na jambo lake ambalo after all sio kweli, na kama ni kweli basi ni kupita ofisini na kujaribu kuona kama kuna kitu cha kufuatilia kinachomhusu. Hatuko hapa kumuonea mtu yoyote yule kuhusu kitu ambacho ni haki yake. Hilo jambo hatutafanya, dhambi hiyo hatuwezi kuibeba hata siku moja, hata hiyo inamuhusu nani. Mimi kama spika wenu nitahakikisha haki ya kila mmoja wenu, na kama nilivyosema by tarehe 30 Juni inshallah, Mwenyezi Mungu akituweka hai sote, hakuna atakayekuwa anazungumza habari ya oh, sikupata, nilipata na kadhalika. Itakuwa ni madeni tu na kusawazisha mambo mengine. Na niwakumbushe waheshimiwa wabunge wote ambao mna madeni mbalimbali, including madeni miongoni mwenu, kulipa. Tuna faila watu wamekopa bila aibu, utafikiri sio viongozi, kwa wapiga kura wao, kwa nani, kwenye mabenki, kwenye sakosi, kwa mtu mmoja mmoja. Hatuwezi kwenda namna hiyo kama viongozi. Ni lazima turekebishe hii tabia ya kuchukua hela za watu na kuona kama ni jambo rahisi, halafu hurudishi kwa sababu ni mbunge. Hapana.